Tabora, karibu Toronto.
Hatua hii ni kuashiria kuwa zoezi la kijeshi la Tikisa Msitu lililofanywa na wanafunzi wa kozi ya uongozi mkubwa kutoka shule ya mafunzo Kalunde Tabora limekamilika rasmi, ambapo hapa mkuu wa mkoa wa Tabora Balozi Batilda Buriani mara baada ya kujionea mambo mbalimbali ya kijeshi yaliyoonyeshwa na wanajeshi hawa anakiri kuwa jeshi la Tanzania ni miongoni mwa majeshi bora duniani.
Leo nimepata fursa ya kuona onyesho la mwisho la zoezi hili. Mmetumia silaha za msaada, lakini vile vile mmetumia askari wa miguu kuangamiza adui. Nimeona maaskari wetu wa kike na wa kiume kwa jinsi ambavyo mmeonyesha kujiamini na show ambayo mmeifanya hii katika zoezi hili mmeonyesha kwa umahiri mkubwa. Na kwa hakika jeshi la Tanzania ni katika majeshi bora duniani. Na kwa kweli imeonyesha show nzuri sana, mazoezi ambayo ni ya kimkakati lakini ni ya kisayansi, na tumemaliza wote tukiwa salama bila kujeruhi mwananchi yoyote ama sisi wenyewe kujeruhiwa. Kwa hivyo nimefurahi sana na nawapongeza sana sana. Pongezi kwa wakufunzi, pongezi nyingi kwa wakufunzi chini ya mkuu wa shule Kanali Benjamin Kingamkono na timu yako yote. Hongereni sana.
Balozi Batilda Buriani anatoa wito kwa wananchi au kikundi chochote kile kuacha mara moja tabia ya kuvamia na kufanya shughuli za kibinadamu katika mapori yote ya hifadhi, kwani serikali haijalala na haitaendelea kuyadhibiti maeneo haya.
Na ninashukuru kwamba sasa kupitia mafunzo haya TAWA watakuwa na nguvu zaidi ya kuweza kushirikiana na wananchi, kwa sababu sasa wananchi wameshajua kwamba hili eneo ni eneo ambalo haturuhusu aina zozote za shughuli za kibinadamu wala ufugaji, sio kilimo wala ufugaji wa aina yoyote. Mimi kama mwenyekiti wa kamati ya usalama ya mkoa, hatutaruhusu mtu yoyote kufanya shughuli ya aina yoyote katika pori hili la Igombe, lakini katika mapori yote ambayo yako katika mkoa wa Tabora. Tabora tuna mapori ya akiba matano, na katika maeneo haya tumewaeleza kabisa haturuhusu shughuli za aina zote. Na tunafanya hivi kwa sababu mkoa wetu ni mkoa wa kimkakati. Tuna miradi mikubwa ya kimkakati, tuna ujenzi wa bomba la mafuta ambapo sasa hivi katika eneo la Sojo wilaya ya Nzega, ujenzi wa kiwanda kikubwa cha kupaka rangi mabomba yote yatakayowekwa katika mkuza wa bomba la mafuta yatafanyika hapa Tabora katika wilaya ya Nzega. Lakini vile vile tutakuwa na makambi makubwa katika makambi yote katika mradi wote kuanzia Tanga mpaka huko Uganda. Kwa hivyo ni maeneo ya kimkakati na tunataka eneo kama alivyotuhakikishia General kwamba eneo la Tabora ni salama, tunataka libaki kuwa salama.
Kwa upande wake, Brigade Kamanda wa Magharibi Brigedia Jenerali Julius Moses Gambos hapa anasisitiza umuhimu wa mazoezi kama haya katika jeshi lolote lile ili kuleta ukakamavu katika nyakati zote.
Jeshi lolote lile ili liweze kuwa imara linahitaji mafunzo. Mafunzo ndio uti wa mgongo. Na kuna usemi wanasema tutoe jasho jingi wakati wa amani ili wakati wa vita tumwage damu kidogo au tusimwage kabisa. Kwa hiyo ninawaomba sana wahitimu, makamanda na wapiganaji tuzingatie kufanya mafunzo kila wakati. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, huwa mara nyingi napenda kurudia kwamba mazoezi yanamfanya mtu ajiamini. Mazoezi yanamfanya mtu aelewe, na mazoezi yanamfanya mtu kufanya jambo ambalo hakutegemea, awe na hamasa. Tukifanya mazoezi tutakuwa tunajiamini, tutaelewa na tutakuwa na hamasa. Hata tutakapopewa jukumu lolote tutalifanya kwa kiwango cha juu sana. Sisi ni walinzi wa nchi, lazima tuwe waaminifu kwa kiwango cha juu. Lazima tuwe waaminifu kwa kiwango cha juu. Tuwe waaminifu kwa ajili ya kulinda nchi yetu Tanzania.
Kwa ajili ya kulinda katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa ajili ya kumlinda Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu. Hiyo ndio kazi yetu tulionayo mbele yetu.
Jumla ya wanafunzi 300 wa kozi ya uongozi mkubwa kutoka shule ya mafunzo Kalunde Tabora wamehitimu zoezi hili la medani ambalo limefanyika katika pori la hifadhi Igombe kwa muda wa siku 8 chini ya wakufunzi mbalimbali wakiongozwa na mkufunzi mkuu Kanali Benjamin Kingamkono. Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.